Hii leo Septemba 18 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Sosthenes Laurent Kewe kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo Tanzania. Bwana Kewe ni mshauri binafsi wa uendelezaji wa sekta binafsi za fedha, Dar es Salaam. Pili, amemteua Mhandisi Othman Sharif Khatib kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bwana Khatib anachukua nafasi ya Dr. Jones Kilembe ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Tatu, amemteua Dr. David Nkanda Manyanza kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania. Dr. Manyanza ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Development Solution Consultants Limited. Nne, amemteua Bi Hawa Abdulrahmani Ghasia kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya shirika la masoko Kariakoo. Bi Ghasia ni mbunge mstaafu. Tano, amemteua Bwana Sylvester Joseph Kainda kuwa msajili wa mahakama ya rufani. Bwana Kainda ni naibu msajili wa mahakama kuu kanda ya Morogoro na uteuzi huo unaanza mara moja.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.